Sakina, usiwe na wasiwasi, mimi ndo muoaji, sio mama yangu. Kwa hiyo mimi nitakuoa wewe kwa sababu nimekupenda. Siwezi kuoa mwanamke ambaye simtaki. Nakupenda sana Bazo, nitaumia kama hutanioa. Hivi ninachokiona ni sahihi au naota? Kwa hiyo mimi na pacha wangu tunatoka na mwanamke mmoja. Yule si Sakina na Boaz. Mungu wangu, kwa nini imekuwa hivi sasa? Na siwezi kumlaumu Sakina, mimi ndo mwenye makosa. Ingetakiwa nimwambie toka mwanzo kwamba sisi tuko pacha. Nitamchukia Boaz kwa sababu yeye nafikiri anajua kwamba yule ni mpenzi wangu, ila ameamua kunichafulia tu. Hakuna namna tena, ngoja niwaache tu. Ha, milioni 50 za kwenda hivi hivi nazitazama. Kweli yule bwana ni mafia, ni mafia kweli kweli. Yule binti niachane naye sasa, atanifilisi, nitafilisika mie. Tena ikiwezekana nimfukuze kazi kabisa, sitaki hata kumuona kwenye kampuni yangu. Wanila pesa nyingi hawa, milioni 5 jumlisha 40 jumlisha 50, milioni 95 kweli? He, tena bure kabisa. Nafikiri yale maneno wanaonampiaga washikaji ni ya kweli. Huyu mwanamke ananichukulia poa. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio mtulivu. Nataka nianze kukiamsha hapa, patakuwa padogo. Wewe, nafikiri siku ile ulikuwa hujanielewa vizuri. Nimekwambia sitaki ukanyage kwenye hii nyumba. Nampenda sana bwana wangu. Kwa nini unataka kuniharibia mapenzi yangu wewe? Uwi, Joni toka nje na kufa. Hivi wewe, mbona king'ang'anizi? Unataka hadi nikutoe meno? Nimekwambia ondoka. Naomba tu nionane na Joni kisha naondoka. Uonane na Joni wewe kama nani? We dada wewe, naomba uondoke, usinitafutie kesi. Joni, naenda nyumbani.
Allah! Allah!
We kaka, kumbe una mke wako. Mimi naogopa kupigwa, naomba uniache. We dada wewe, naomba uondoke hapo, umwache mume wangu kama alivyo, nisije nikaja kukulalua hapo. Kibibi komwe, kwenda huko. Mimi sikutaki, mimi namtaka huyu binti. Wewe ondoka, sikutaki, sitaki hata kukuona na mkomwe wako huyo mkomwe.
Allah! Allah!
Oh, Bindele, kumbe kuna ugeni mzito bana. Karibu sana Bindele. Asante sana Zumbe, mi nishakaribia. Mke wako amenikaribisha vizuri kabisa. Sasa Bindele, kwa sababu mzee amekuja hapa, wakati unazungumza naye mimi ngoja nikawaandalie chakula. Sawa Bihindu, hamna shaka. Mme wangu baki na mgeni sasa, mimi niandae chakula. Okay, sawa. Jamani we mwanaume, nimekumisi. Yaani nilivyokuona tu nikakumbuka kipindi kile ulikuwa unaniwezea we baba. Mimi si ndo nilikuwa kiboko yako, lakini punguza sauti kidogo, mke wangu asije akasikia. Bazo mwanangu, kunaonekana mtaani ni kugumu sana. Unaona ulivyokonda, kwa nini usirudi nyumbani mwanangu? Mama, mimi acha nikonde tu, lakini kurudi hapa nyumbani haiwezekani. Mimi nishazoea maisha yangu ya mtaani. Bazo mwanangu, unajua hadi nakuonea huruma. Nenda basi kamsalimie babako hapo sebleni. Hapana, wala sijaja kwa ajili yake, nimekuja kukusalimia tu mama yangu, naondoka. Ah, pacha wangu Bazo, habari za masiku. Wewe, naomba unikaushie, sihitaji kabisa salamu yako.